Kwa jina ninaitwa Edward Elieza, nimeokoka na mpenda Yesu, ni baba wa watoto wanne, mke mmoja. Kiukweli sina lugha ya kueleza mbele yenu, kwa sababu hata hii siku nimeipata tu kwa neema kuwepo siku ya leo. Kwa hiyo ninachojaribu kuwaambia wana Mispa ni vyema wanaume tukaheshimu maombi ya kina mama. Kwa kweli unaweza kulazimisha kwa sababu wewe ni baba ukasema nimesema ni moja, mama akwambia hapana ni mbili. Rudi nyuma ukubali mama amesema nini. Kuna ofa nyingi zilitokea ya kazi kama tatu, kuna sehemu nyingine nilishaanza, lakini mama akaniambia hapana, huu mshahara siriziki nao. Kuna kazi moja nimemwomba Mungu naisubiri inakuja, na hiyo itakuwa ni ngumu, lakini lazima uende. Kiukweli hiyo siku ilipofika sikutaka kwenda, lakini ilinibidi kwa sababu ya kutii, na kutii ni bora. Ni vyema pale tu unapoambiwa jambo ni vizuri ukatii, kwa sababu nilipofika eneo lile kiukweli mazingira yalikuwa ni magumu, lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu ya neema yake. Kitu ambacho niliprove ile kazi ndio ile kazi ambayo mke wangu aliniambia, alionyeshwa ile kazi, aliniambia mshahara utakuwa kiasi hiki. Wewe utang'ang'ana sana, lakini mshahara wake Mungu ameniambia utakuwa huu. Na mimi nilipofika tumepambana, tumepambana, lakini ule mshahara ukawa umefikia hapo ambapo mke wangu alinialert kabla ya kufika. Nikajua ni mkono wa Mungu ulihusika.
Makofi yamekuwa ya kichoyo kabisa. Ongeza tena makofi zaidi.
Kwa hiyo na mimi nikasema nisiwe mchoyo wa kuja kumshukuru Mungu, japokuwa niliandaa watu wakawa wamepata safari, lakini nitarudi tena siku nyingine. Lakini leo nimesema kwa sababu nilipanga nije nitoe sadaka ya shukrani, ni vyema nikaitoa nikaandaa siku nyingine. Kwa hiyo mtumishi, nimekuja kutoa sadaka ya shukrani ili nimwambie Mungu ni vyema wanaume tulio na familia kuheshimu maamuzi ya upande wa pili. Mimi kwa hilo nimeamua kuwa mpole. Kwa hiyo niwashukuru na nimshukuru mama pia kwa sababu kiukweli hajaniacha, ameendelea kuniombea na amenitia moyo sana, na Mungu ambariki. Amen.
Wakina mama mpo? Hebu mshangilieni Bwana na nderemo. Bado ongeza tena.